What's poppin', man? Ni gani ni vipi? Hii ni Yuston TV. Jina langu ni Yuston. Nikifa Majizo akitokea kwenye msiba wangu, mpigeni mawe, mchomeni moto. Hayo ni maneno ya Ruby. Moja mambo aliyozua utata mwishoni mwa wiki hii iliyoisha ni pamoja na hila msanii Ruby kumjia juu Majizo ambaye ni mmiliki wa EFM na TVE, akidai kwamba bosi huyo amemkaushia baada ya kumwomba rushwa ngono na kunyimwa. Ruby amesema katika mapambano ya Majizo kutaka kuonja uroda wake, kuna kipindi aliwahi kumfungia ofisini kwake ili baadaye wamalizane, lakini alishindwa. Lakini pia wakiwa Dodoma kwenye show kadhaa aliwahi kumwomba ngono, lakini Ruby bado aliendelea kukaza, na hata baada ya hapo bado hakukoma, aliendelea kumtomasatomasa kwenye sehemu zake nyeti. Ruby ameonyesha kuchukizwa na kitendo hicho na ametoa kauli yake kwamba ikitokea kitangulia kufa kabla ya Majizo, basi Majizo asiende msibani, na akienda apigwe mawe, achomwe moto hadi kufa. Akizungumza kwa uchungu, Ruby amesema watu wengi wanasema anadharau kwa sababu hapendi kutoa rushwa ngono, lakini kama angekuwa mwepesi wa kujiachia, anaamini asingekuwa na kashfa hiyo. Amesema anaamini wakati wake wa kutoka upo, ipo siku Mungu atasikia kilio chake, atakuwa juu kwa kupitia njia sahihi na sio kwa njia ya ngono. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Yuston TV. Yuston TV, wajanja tupo hapa.